Na mtazamaji wa Bantu TV, karibu sana katika Sports Desire. Sasa katika kiwanja cha michezo na burudani cha hapa Bantu TV. Cha kufanya usahau kusubscribe channel yako pendwa kabisa Bantu TV na kubonyeza alama kengele ili mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu za michezo na burudani za hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Nixon Mwageni. Na katika sports za leo tunayo mchezaji wa zamani wa vilabu tofauti tofauti barani Ulaya, anaitwa Nicolas Anelka. Nicolas Anelka katika mazungumzo yake amesema kuwa katika maisha yake yote ya soka na maisha yake kwa ujumla hajawahi isikia kuna nchi inaitwa Tanzania au taifa linaitwa Tanzania, na hilo limetokea mara baada tu ya Aston Villa kumnunua Mbwana Ali Samatta kutoka katika timu ya KRC Genk ya huko Ubelgiji. Hivyo baada tu ya kumshuhudia Mbwana Ali Samatta katika kikosi cha kwanza kabisa cha Aston Villa ambacho kilienda kuumana na Leicester City katika mchuano ya kombe la nusu fainali ya Carabao. Pia Anelka amesema kuwa alipomuona katika kikosi cha kwanza Mbwana Ali Samatta, na ndipo kuulizia kwamba anatokea taifa gani na kuambiwa anatokea Tanzania, na ndipo alipofahamu sasa kwamba kuna taifa au kuna nchi inaitwa Tanzania hapa duniani. Pia amemsisitiza Mbwana Ali Samatta kupambana ili aweze kupata mafanikio mengi na mazuri zaidi kuchezea katika vilabu tofauti tofauti vya barani Ulaya, na Watanzania wengine ambao ni wachezaji waweze kuiga mfano wake ili kwenda kucheza mpira tofauti na nchi ambayo wanatokea. Nicolas Anelka amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1979 katika eneo la Chesnay huko nchini Ufaransa. Na baadhi ya timu ambazo amewahi chezea Nicolas Anelka ni pamoja mwaka 1996 mpaka mwaka 1997 amechezea PSG na kufanikiwa kufunga goli moja, lakini mwaka 1997 mpaka mwaka 1999 amechezea Arsenal na kucheza michezo 56 na kufunga magoli 23. Mwaka 1999 mpaka mwaka 2000 ameenda Real Madrid na kufanikiwa kufunga magoli mawili na kucheza michezo 19. 2000 mpaka mwaka 2002 amerudi tena PSG na kucheza michezo 69 na kufunga magoli 10. Mwaka 2001 mpaka mwaka 2010 mpaka mwaka 2002 alienda Liverpool kwa mkopo na kufanikiwa kucheza michezo 20 na kufunga magoli 4. Mwaka 2002 mpaka mwaka 2005 alienda Manchester City na kucheza michezo 89 na kufunga magoli 37. 2005 mpaka mwaka 2006 alienda katika timu ya Fenerbahce, alicheza michezo 39 na kufunga magoli 14. Mwaka 2006 mpaka mwaka 2008 Bolton Wanderers alicheza michezo 53 na kufunga magoli 21. Mwaka 2008 mpaka mwaka 2012 alienda Chelsea kucheza michezo 125 na kufanikiwa kufunga magoli 38. Mwaka 2012 mpaka mwaka 2013 Shanghai Shenhua alicheza michezo 22 na kufunga magoli 3. 2013 mpaka mwaka 2014 West Ham Bromwich alifunga magoli mawili na kufanikiwa kucheza michezo 12. Mwaka 2014 mpaka mwaka 2015 Mumbai City alicheza michezo 13 na kufunga magoli 2. Pia katika uchezaji wake wote Nicolas Anelka amewahi cheza timu ya Under 20 ya Ufaransa na alicheza michezo mitatu na kufanikiwa kufunga goli hata moja. Mwaka 1998 mpaka mwaka 2010 alikuwa anacheza katika timu ya wakubwa ya Ufaransa na kucheza michezo 69 na kufanikiwa kufunga magoli 14. Pia Nicolas Anelka amewahi kuwa kocha wa timu ya Shanghai Shenhua ya mwaka 2012, lakini pia mwaka 2015 alikuwa Mumbai City kama meneja wa timu, lakini mwaka 2018 mpaka mwaka 2010 kuelekea alikuwa kocha wa timu ya Lille Youth. Na mtazamaji wa Bantu TV, na huyo ndio alikuwa Nicolas Anelka. Ametoa maneno machache na kusema kwamba yeye alikuwa haifahamu Tanzania au taifa la Tanzania kwamba lipo duniani, na mara baada tu ya kumwona Mbwana Ali Samatta katika timu ya Aston Villa na kuanza katika mchezo dhidi ya Leicester City katika kombe la nusu fainali ya Carabao, ndipo ameanza kuifahamu kwamba kuna taifa ambalo linaitwa Tanzania.
Langu jina ni Nixon Mwageni, nasema tu usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ya Bantu TV ili mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu za michezo na burudani za hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Tukutane wakati mwingine.
Instagram tunapatikana.